Habari ya muda huu, nikukaribishe katika kipindi chetu kingine leo ambapo tutaenda kujifunza mimba ya nje ya kizazi. Sie tunaita ni ectopic pregnancy. Kwa kawaida mwanamke anapokuwa ni mjamzito inatakiwa ule ujauzito wake au ile mimba yake iwe ndani ya mji wa mimba. Lakini kunako hali zinaweza zikatokea zikasababisha mimba ya mwanamke ikajitunga nje ya kizazi. Kwa hiyo hii huwa tunaita ni mimba ya nje ya kizazi. Na ugonjwa huu mara nyingi unatokea kwa wanawake ambao wapo katika umri wa miaka ya 20, miaka ya 30, lakini pia baadhi ya wanawake ambao wamepitia kipindi kirefu bila kupata watoto kwa maana ya infertility, na baadhi yao ambao wanakaa muda mrefu bila kuzaa. Sasa hawa wanapokuja kubeba ujauzito kunakuwa kuna baadhi ya hitilafu ambazo zinaweza zikajitokeza za kiugonjwa, wakati mwingine za kifiziolojia, ambazo zinasababisha kwamba mtoto wao badala ya kutungwa kwenye ule mji wa mimba anaenda kutungwa sehemu nyingine katika miili yao. Sasa kwa kawaida mwanamke akiwa ni mjamzito, ule ujauzito wake inatakiwa utungwe ndani ya kizazi ambayo sisi tunaita ni uterus. Lakini inaweza ikatokea isivyo kawaida mimba ikatungwa sehemu nyingine. Sehemu hizo ni sehemu gani ambako mimba inaweza ikatungwa? Miongoni mwa sehemu ambako mimba inaweza ikatungwa ambayo ni nje au tofauti na kwenye mji wa mimba, sehemu ya kwanza kabisa ni kwenye sehemu ya mirija ya uzazi. Mirija ya uzazi ina sehemu zake. Kwa hivyo 85% ya mimba ambazo zinatokea nje ya kizazi huwa zinatengenezwa kwenye sehemu ambayo inaitwa ampulla, ambayo sehemu hii ni sehemu katika mirija ya uzazi au fallopian tubes. Sehemu hii huwa inaongoza kwa ectopic pregnancies au kwa mimba ambazo zinatungwa nje ya kizazi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu sehemu hii huwa ndo the site of fertilization, huwa ndo sehemu ambapo uchavushaji unatokea. Sasa mara nyingi kukiwa kuna failure au kukiwa kuna hitilafu nyingine yoyote ya mwili ambayo ikapelekea kwamba lile yai lishindwe kutoka pale kwenye ampulla kwenda kwenye uterus kwa maana ya mji wa mimba. Kwa hivyo lile yai lina undergo implantation hapo hapo kwenye ampulla na mwisho wa siku inatungika mimba ya kizazi. Lakini sehemu nyingine ni sehemu ya isthmus ambayo hii nayo pia ni katika sehemu ya mirija ya uzazi au fallopian tube ambayo nayo pia inachukua mpaka 8% ya mimba ambazo zinatunga nje ya kizazi. Tuna sehemu nyingine, sehemu ambayo inaitwa ovary, kwenye miji ya mayai inaweza pia ikatokea fertilization ikatake place huko huko kwenye mji wa mayai na mwisho wa siku mimba ikatungwa huko huko. Lakini si hivyo tu, sehemu nyingine ni kama kwenye broad ligament, sehemu ambazo huwa zinashikilia kizazi, inaweza ikatokea mimba ikatungwa huko. Lakini tuna sehemu nyingine kama kwenye primary abdominal walls, kuna baadhi ya shida zinaweza zikatokea mimba ikaenda kutungwa kwenye kuta za tumbo. Mara nyingi inatokea pale ambapo baadhi ya wamama wanakuwa wamefanyiwa upasuaji, then zile endometrial tissues au zile tissues ambazo zinatakiwa ziwe katika mji wa mimba zikaenda kujiattach kwenye kuta za tumbo. Kwa hiyo zikijiattach kule huwa zina undergo physiological na functional changes, huwa pia zinakuwa zina respond to hormonal changes. Kwa hivyo inaweza ikatokea pia ujauzito ukajitunga maeneo hayo. Lakini tuna sehemu nyingine kama kwenye cervix, mimba inaweza ikajitunga kwenye shingo ya kizazi, lakini pia mimba inaweza ikajitunga kwenye secondary walls za abdomen. Mara nyingi unakuta inakuwa ni kwa sababu fulani inapelekea ujauzito uende ukajitunge sehemu hiyo. Sasa kipi huwa kinasababisha kwamba mwanamke anapata mimba ya nje ya kizazi? So tunazo risk factors ambazo mwanamke akiwa nazo au kama amewahi kuwa nazo zinaweza zikamfanya yeye akapata mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi chake. Na miongoni mwa risk factors hizo, ya kwanza kabisa ni history of pelvic inflammatory disease. Kama mwanamke amewahi kuumwa ugonjwa wa PID, ugonjwa huu wa PID huwa unaathiri via vya uzazi, unaathiri shingo ya kizazi, unaathiri mji wa mimba, lakini pia huwa unaathiri mayai, fallopian tubes pia huwa zinaathirika. Kwa hivyo kutokana na athari ambazo zinakuwa zimesababishwa na huu ugonjwa wa PID, huenda inaweza ikapelekea mimba ikajitunga nje ya kizazi. Na watu wote au wanawake ambao wamewahi kuumwa ugonjwa wa PID kwa muda mrefu wakafikia mpaka kwenye complications, huwa inasababisha zile mirija ya mayai au mirija ya uzazi huwa inapungua size, inakuwa narrowed, inakuwa na makovu, lakini pia huwa kunakuwa kuna adhesions zinatokea, haya ambayo itapelekea yai lishindwe kutoka.
kwenye mji wa mayai kuja mpaka kwenye mji wa mimba. Kwa hivyo litajikuta linakaa hapo hapo kwenye mji kwenye mirija ya uzazi na mwisho wa siku mimba inatungwa huko. Kwa hivyo kuwahi kuumwa ugonjwa wa PID au pelvic inflammatory disease inakuweka wewe katika uhatari wa kupata mimba ya nje ya kizazi. Lakini risk factor nyingine ni post or present intrauterine contraceptive devices. Kama mtu amewahi kutumia au sasa hivi anatumia uzazi wa mpango aina ya kitanzi, inaweza ikamsababishia yeye apate ugonjwa huu au apate shida hii ya mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi, kwa sababu kile kitanzi huwa kinaziba mirija ya uzazi, kwa hivyo yai litakuwa haliwezi kutoka kirahisi kuja mpaka kwenye mji wa mimba. Kwa hivyo fertilization itatake place huko, kama ni kwenye ampulla kwa maana fallopian tubes, au kama ni kwenye ovary, then mimba itatungika huko. Mtu hapa anaweza kauliza, inawezekana vipi mtu ameweka njia ya uzazi wa mpango ambao ni kitanzi lakini bado apate ujauzito wa nje ya kizazi? Kwa lugha rahisi tu tunasema njia hii haizuii mimba 100%, ni 99.9%. Huku nayo some percent ambapo mwanamke anaweza ikatokea bahati mbaya akapata ujauzito, na kutokana na hiki kitanzi huwa kinaziba ile mirija ya uzazi, kwa hivyo yai halitoweza kupita kutokana na ukubwa wake. Kwa hivyo mimba itajikuta imetungwa nje ya kizazi, hasa hasa kwenye ile mirija ya uzazi. Lakini risk factor nyingine ni pamoja na endometriosis. Huu ni ugonjwa ambao huwa unatokea unasababisha zile endometrial tissues, zile tissue ambazo zinatakiwa ziwe kwenye mji wa mimba zinaenda kujiattach katika maeneo mengine tofauti tofauti ya mwilini, ikiwemo kwenye maeneo ya ovary. Kwa hivyo kuwa na ugonjwa huu wa endometritis, hizi tissues zikienda kujiattach katika sehemu nyingine, fertilization inaweza ikatake place na implantation ikaenda kutokea katika maeneo hayo, kwa sababu tishu hizi hata zikiwa nje ya uterus au nje ya uterine cavity huwa zina undergo physiological na functional kama kawaida, yani kama ambavyo zingekuwa kwenye uterus. Lakini sababu nyingine ni uterine fibroids. Ukiwa na uvimbe kwenye mji wa mimba inaweza ikapelekea ukapata mimba nje ya kizazi. Mara nyingi wale ambao wanakuwa na multiple fibroids wanakuwa na uvimbe zaidi ya mmoja, kwa hivyo inakuwa ni rahisi implantation kutake place kwenye sehemu nyingine tofauti na kwenye uterus. Kwa hivyo implantation baada ya kutake place kwenye uterus inaweza ikatake place kwenye cervix, kutokana na pale kwenye uterus tayari kuna uvimbe ambao unazuia implantation kutokea hapo. Lakini sababu nyingine tunazo tabia kama za smoking, uvutaji wa sigara, advanced maternal age, mwanamke akibeba ujauzito katika umri mkubwa zaidi. Hii pia ni miongoni mwa tabia hatarishi ambazo mwanamke akiwa nazo zinaweza zikamweka katika uhatari wa yeye kuweza kupata mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi. Lakini hizi mimba ambazo zinakuwa zinatunga nje ya kizazi zipo za design mbili. Aina ya kwanza tunaita ni intact ectopic pregnancy, lakini aina ya pili tunaita ni ruptured ectopic pregnancy. Kwa hivyo mimba zote ambazo zinatunga nje ya kizazi zinaweza zikafikia hatua zikapasuka, ile mimba ikapasuka, au zinaweza zisipasuke. Na kimsingi tunasema kwamba mimba zote ambazo zinatunga nje ya kizazi huwa ni nadra sana kutokea mtoto akue mpaka aje kuzaliwa. Mara nyingi huwa zinafika stage zinapasuka na zinahitajika operation ya dharura. Kwa sababu gani? Kwenye mji wa mimba huwa kuna namna ambavyo ule mji wa mimba umetengenezeka kuweza kulea mimba kuanzia itakapotungwa mpaka itakapokamilika miezi 9. Na hii ni kutokana na elastic modalities ya ule mji wa mimba. Mji wa mimba unaweza ukatanuka. Mji wa mimba unaweza ukatanuka ukawa na uwezo wa kubeba mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu. Kuna wao mpaka watu wanapata mapacha wanne, si ndio? Hii ni kwa sababu ya ile elastic modality ya ule mji wa mimba. Lakini ikitokea sasa mimba ikatungwa sehemu ambako si kwenye mji wa mimba, huwa hakuna hiyo elastic modality ya kuweza kuruhusu mtoto atungwe mpaka akue miezi 9. Yaani ashumu mimba imetungwa kwenye cervix, inawezekana vipi mtoto akue pale kwenye shingo ya kizazi mpaka aje kukamilika miezi 9? Cervix haiwezi kubeba kilo 2.5 za mtoto. Lakini halikadhalika kwenye fallopian tubes au kwenye broad ligaments ni adimu sana ile mimba kukua mpaka ifikie mwisho. Kwa hivyo mara nyingi huwa kuna stage inafika then zina rupture. Kwa hivyo hapa sasa kuna ile ectopic pregnancy au mimba ya nje ya kizazi ambayo yenyewe inakuwa bado haijapasuka. Hii yenyewe huwa haina dalili nyingi, ila tu huwa inasababisha maumivu ya tumbo, lakini mara nyingi huwa zinakuwa hazionyeshi dalili. Kwa zile ambazo zitapasuka huwa zinaonyesha dalili nyingi na dalili mbaya zaidi za ugonjwa. Na hii ruptured ectopic pregnancy ipo design mbili, tuna acute na tuna subacute. Acute ni ile ambayo ikitokea mwanamke anakuwa anapoteza damu nyingi sana kwa wakati huo huo.
Lakini subacute yenyewe mwanamke anakuwa anapoteza damu kidogo kidogo. Sasa kwa mwanamke ambaye mimba yake imetunga nje ya kizazi huwa wanakuwa wana dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza kabisa huwa wanakuwa na generalized abdominal pain. Hapa tunazungumzia specifically kwa ile ambayo imesha rupture. Wanakuwa na maumivu makali sana ya tumbo zima, lakini pia maumivu haya huwa yanakuwa yanauma na yanasambaa kuelekea kwenye mabega. Lakini dalili nyingine huwa wanakuwa wana vaginal bleeding, huwa wanakuwa wanavuja na damu ukeni, lakini pia huwa wanakuwa na dalili za syncope attack, wanapata hali ya kupata kama degedege au kifafa. Lakini pia huwa wanakuwa wana dalili za amenorrhea, huwa hawaoni siku zao. Lakini dalili nyingine huwa wanakuwa na pelvic mass, wanakuwa na uvimbe kwenye maeneo yao ya nyonga, ambayo hii sasa ndio inakuja kuthibitisha uwepo wa huo ujauzito. Lakini wamama hawa pia ambao wana ruptured ectopic pregnancy, ukiwa unawafanyia uchunguzi wa kitaalam, kuna vitu utakavyovigundua. Kwa mfano, watakuwa wana paleness, dalili ya kuonyesha kwamba wana upungufu wa damu kutokana na damu ambayo walikuwa wanaipoteza baada ya ile mimba nje ya kizazi kupasuka. Kwa hiyo wanakuwa na paleness, lakini pia huwa wanakuwa wana abnormal au unstable vital signs. Mapigo yao ya moyo, pressure zao huwa zinakuwa zipo katika hali ambayo si ya kawaida. Unakuta pressure ipo chini, mapigo ya moyo yako mbio sana, wanakuwa wanaingia katika dalili za shock kutokana na kupoteza damu nyingi. Kwa hivyo huwa wanapitia kipindi cha hypovolemic shock. Lakini dalili nyingine ni pamoja na kuwa na maumivu wakati mtu akifanyiwa cervical exasperatation test, huwa wanakuwa wanapata maumivu kwenye cervix inapokuwa imemuviwa. Lakini pia huwa wanakuwa wana ile hali ya kuchoka sana, wanakuwa wanapata kizunguzungu kutokana na kupoteza damu nyingi. Lakini si hivyo tu, wanawake hawa huwa wanakuwa wana rebound tenderness. Rebound tenderness ni maumivu ambayo mtu anakuwa anayapitia pale baada ya kubonyezwa katika sehemu ambayo inaumwa, wakati unaachia sasa ndo anapata maumivu. Hiyo inaitwa rebound tenderness. Lakini pia huwa wana dalili za muscle guard, wanakuwa wanazuia wasiwaguse katika maeneo ambayo yanasababisha wao wanapata maumivu. Kama ni maumivu ya tumbo, anakuwa anazuia usimguse tumbo kwa sababu utamsababishia maumivu makali. So hizi ni dalili za ugonjwa huu au shida hii ya mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi. Lakini mwanamke anapokuwa ana shida hizi sasa za mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi, kwa kawaida inakuwa si rahisi kujigundua, isipokuwa tu hata akienda hospitali akipima kipimo cha mimba kwa njia ya mkojo kwa rahisi zaidi ataambiwa tayari ni mjamzito. Zinapoanza dalili hizi, kwa sababu pia upper vaginal bleeding au kutoka na damu ukeni kwa mwanamke ambaye ni mjamzito ni dalili hatari, huwa tunawashauri wafike hospitali haraka kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na uchunguzi zaidi wa kitaalamu. Kwa hivyo vipimo muhimu zaidi kwa wanawake hawa ni kipimo cha ultrasound ambacho kitaonesha sehemu ambako hiyo mimba iliko, lakini pia hii ultrasound itatuonesha kwamba ule mji wa mimba uko empty, kwamba hauna kitu chochote. Hii itathibitisha kwamba ujauzito umetunga sehemu nyingine. Lakini kipimo cha mimba, vipimo vya damu kwa kutokana na kupoteza damu nyingi, na vipimo vingine kuweza kuassess kama mwanamke amepata madhara mengine yoyote. Lakini pia vipimo kwa kuangalia vile vital signs za mwili ni muhimu. Then baada ya hapo kinachofuata ni matibabu. Mara nyingi sana wamama ambao wanakuwa wana mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi huwa wanahitajia operation ya dharura, kwa sababu asilimia kubwa zinazotokea ni zile ambazo tayari zimeshapasuka, zimesha rupture. Unakuta mama tayari kashapoteza damu nyingi, kashaingia mpaka kwenye shock. Kwa hiyo hawa huwa wanahitajia emergency laparotomy, ambao huu ni upasuaji ambao huwa unatumika kwa ajili ya kwenda kuiondoa ile mimba ya nje ya kizazi. Kwa hivyo baada ya matibabu tunazo postoperative cares. Mama mjamzito huwa kuna vitu anapewa baada ya kuwa tayari ameshafanyiwa operation, ikiwemo pamoja na elimu na namna ya ku prevent recurrence, lakini pia sijakapata madhara mengine zaidi. Baada ya hapo elimu nzima kuhusiana na ectopic pregnancy kwa uchache wake ndio hiyo. Nashukuru kwa kunisikiliza. Karibu katika vipindi vijavyo.